Muda si mrefu zinasema zaidi ya wananchi 300 wa kijiji cha Lamadi katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu hawana mahala pa kuishi baada ya nyumba zao zaidi ya 200 kubomolewa kufuatia mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia jana. Kufuatia hali hiyo, afisa mtendaji wa kijiji cha Lamadi Bwana John Nindi pamoja na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Emmanuel Desela wamesema kuwa baadhi ya familia ambazo hazina makazi kwa sasa zimehamishiwa kwenye vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Nyamajeshi na wengine kwa ndugu zao pamoja na majirani. Kwa mujibu wa viongozi hao, mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo kwa muda mrefu kuanzia majira ya saa 7 usiku. Wamesema kuwa mafuriko hayo yamesababisha kubomoka kwa nyumba zaidi ya 200 katika kijiji hicho, ikiwa ni pamoja na baadhi ya mifugo kama vile kuku, bata na mbuzi kufa kwa kusombwa na maji, sambamba na wananchi zaidi ya 300 kukosa mahala pa kuishi. Kutokana na tukio hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Busega imefika katika eneo la tukio na kushuhudia hali hiyo na kusema kuwa tathmini kamili ya maafa hayo bado inafanyika ili wajue hasara kamili iliyosababishwa na mafuriko hayo. Akizungumza na kituo hiki kwa njia ya simu, mbunge wa Busega Dr. Titus Kamani, ambaye pia ni waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, amewapa pole wananchi hao na kusema kuwa yuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Nasi Star TV tunawapa pole kutokana na maafa yaliyojitokeza.